Matt, sijakwambia nilipatana na ule chali nilikuwa nakuelezea.
Ehe. Mgani tena?
Nani mwingine? Si ule banka.
Ai, lakini weke surely uko obsessed na huyu banka. Ehe.
Aki mi huyo banka, mi kuna vile naona, sijui nitafanya nini. Yaani
Ebu jazanga hii kwanza. Unajua daktari anataka hiyo nini ya dawa hapo hivyo eh?
sawa, lakini ujue mi bado kuna vile na make strategy. Eh?
Ehe.
Vile yani huyo chali mimi nakwambia siamini hata ni neighbor.
Sasa nyinyi
Yaani
Lakini nikuulize,
story ni machali tu machali. Eh?
eh.
Badala ya saizi mkuwe mnaongea venye tunaongezewa mshahara. Eh?
Nduko, kwani huoni machali wakiwa very important?
Eh.
Lakini wacha niwaambie, hata kama pesa ya mwanaume unaona ati itakusaidia sana, ukuwe na ile yako ya mfuko yenye unatoa unajipeleka saloon, unajinunulia hata vitu zako.
Hiyo sijakataa, hiyo iko. Lakini sasa hii yangu kwa nini unaikataa? Na hujasikia kwa nini nasema hivyo vile nasema?
Ngojeni, ngojeni.
Eh?
Hebu sikizeni hapa. Ni ukweli. And then tukiangalia salo yetu ni kidogo. Hata hizo mambo za salon upati surely.
Eh.
So ni lazima tuangalie option B.
Ehe. Eh.
Ndio maana nasema tung'ang'anie kuongezwa mshahara.
Ah, kung'ang'ania nini? Kung'ang'ania kuongezea mshahara na hiyo rembo yote bado ning'ang'ane.
Tuone venye.
Ai, banka mi lazima.
Aya, urembo peke yake itoshi. Kate, haitoshi.
Hey, what else? Nini ingine?
Ai,
Na
Aya, sasa pateni na mambo ya machali alafu.
nduko, we.
sasa hii mambo ya kuongezwa mshahara, si unajua tumesema hii mambo mara mingi mingi mingi, hata sijui tutafanya aje.
By the way, hata Masalamu alikuwa anataka ajoin union pamoja na sisi.
Masalamu.
Na Masalamu moja.
Masalamu mmoja.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Tena anataka hii ya manasi.
Dada, Masalamu wanataka kujoin union.
Ngoja.
Kama
Union.
Si ndio?
nani? Kama nasa ama kama nini?
Wait.
Yani
Ngoja, hebu
Anasema anataka kama nasi.
eh.
Nduko, union gani? Ya nini?
Eh.
Ya manasi. Si unajua kama workers lazima tukue na union.
Ehe.
Lakini
Wenye watatutetea tuongeze mshahara.
by the way, Masalamu mambo yake ai.
Hey, wewe. Nduko. Ngoja, ngoja Kate. Mimi union usini include.
Kwa nini?
Nipoteze kazi.
Aya, wacha woga.
Hii ni kazi yangu ya kwanza. Hey, Nduko.
Itakuwa ni kama our right.
Hey.
Ni right yetu.
Lakini unajua Masalamu, achana na Masalamu. Stori za Masalamu we chorea. Unajua Masalamu siku ingine hapa anakuja kusema ati mimi hata nilikuwa nataka kuwa midwife. Sasa Masalamu, yani unaona sasa, unajua kuna vitu zingine unafaa kuangalia.
By the way, anatakanga, but dreams are valid, eh? Dreams
Valid aje? Wapi?
Anaweza make
anaweza jipata ako
Wapi?
Masalamu,
midwife.
Na nijaze form ya madawa.
anaweza make midwife mzuri. Unasikianga nyimbo zenye naimbanga? Za kutuliza watu tu, kutuliza kabisa.
Alafu nasikianga venye anasemanga ni kama ni kitu rahisi.
Masalamu
Ati kungojea tu watoto wakitoa. Ati masalamu.
ati kungojea watoto.
Shika hiyo.
Watoto tu wakitoa, anafikiria ni rahisi sana.
Masalamu nimekwambia mambo yake ukifuata utapata shida.
Aki Nduko, usituache basi
Ndio maana nasema
Shika Kate.
sisi.
muendelee, mchague.
Kate.
Wacha niendelee na kuandika.
Ati familia yangu, nini nini yangu.
Ngoja. Oh, familia. Oh, hatuwezi. Oh, yeye hiyo mshahara mpata amefanya nini nayo?
Haya.
Habari soja.
Ati unaniita nani?
Soja.
Siitwi soja, naitwa senior sergeant.
Unaitwa nani? Oh, senior sergeant. Nilikuwa hapa jana na nikaambiwa nilikuwa nataka nipimwe ile maji.
Ndio pimwa maji. We ni bahari unapimwa maji.
Maji. Unajua ile maji ya mwili. Unaelewa vile nasema.
Unaitwa nani?
Naitwa Isaac Kamaliza.
Unaitwa Isaac?
Kamaliza.
Ngoja kwanza. Isaac Kamaliza, unatoka wapi?
Nimetoka hapa tu hapa mjini tu.
Ati unatoka wapi? Sema jina yako kamili, Isaac Kamaliza.
Embakasi.
Namba ya simu yako ni ngapi?
Zero.
Unachungulia nini? Useme namba ya simu. Ni wewe unaandika.
Okay, 0723
0723.
277 52.
Kuna miaka ngapi?
Ai, na una maswali nyingi.
Ni kazi nafanya. Unaenda wapi? Ngoja hapo. Ndio unasema nini? Ngoja kwanza tu. Unasema unataka nini hapo kwa hospitali?
Si nilikuwa nimeenda kupimwa ile maji ya wanaume.
Maji ya wanaume ni gani? Chazo.
Mkojo.
Mkojo ndo unapimwa.
Sitaki kupiga sauti sana.
Na kwa nini unaogopa kusema mkojo?
Unajua kuna mambo mengine
Mkojo. Mkojo ni kitu yote. Ni nini iko hapa?
Eh?
Nini iko hapa?
Si ndio hii? Ndio hiyo.
Uliambiwa ulete mkojo hospitali.
Ipimwe.
Na hii ndio unangojea kuja ipimwe.
Si ndio?
Ulishindwa kujaza mkojo kwa kibuyu ya 5 liters ama lita 20, ukaona ulete hii kadoti ya mkojo.
Ni vile daktari aliamuru. Si ati ni mimi nilisema, ni vile daktari alisema nikapewa hii chupa. Sasa lita 20 itasaidia na nini?
Shida yako ni nini? Naweza kusaidia kusaidia.
Sasa hiyo shida ingine.
Ugonjwa yako ukweli ni nini?
Hapana.
Unashindwa kutoa mkojo.
Hapana, hapana. Hiyo sasa Usifuatilie, hiyo ni mambo ya daktari.
Unafikiri nimefanya, unafikiri ndio nikuwe senior sergeant nimefanya muda gani hapa?
We si daktari, ni nini tunaulizana na wewe bana?
Wacha kimbere mbere, uniambie kitu unajua nikusaidia ama uende.
Sio kimbelembele. Uliza ala, niende wapi na niliambiwa nije. Sasa wewe ni nini wewe?
Wewe ujue utanipata hapa, pita uende.
Ala, wewe unafanya kazi aje?
Kiara kitu gani? Utoka hapo uende.
Hata usiniletee, ala.
We mzee ukuwe mpole wewe.
Nikuwa mbona na ndivyo unakuwa mkali?
Kwani makocho kupimwa inakuwa kitu kubwa namna gani? Kwani sisi tunapimaga mpaka hiyo ngine na hatuwezi kukazikia mtu hapa.
Amenitafuta mpaka Facebook. Message kibao. Pa.
Diana, alijuaje jina yako ya Facebook?
Sasa nitajuaje? Nitajuaje?
Na alijua zote Diana Rose
Alijua Diana Rose.
na double S. Fadhali wewe.
Nakwambia alijua Diana Rose. Amenitumia sijui nimfanye nini.
Samahani kidogo.
Oh, habari ya leo?
Ah, mzuri.
Aha.
Mmekutana.
Karibu.
Mimi ndio nilikuwa hapa jana. Mkaniambia nije na ile maji. Ya ile maji.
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 Imepatikana asubuhi, jana haikuonekana.
Maji ya asubuhi.
Maji.
Ile asubuhi, maji ya asubuhi.
Ah. Unamaanisha mkojo?
Wewe naye unashout kwa. Kwani lazima ushout?
Ah, si ni mkojo. Kwa nini?
Si useme pole pole.
Usiogope mzee, hapa ni hospitalini. Iko wapi?
Eh.
Oh.
Eh.
Mzee.
Hata kutoa tu ni shida.
Acha nikuandikie form.
Unajua nasikia aibu. Unajua mimi mzee.
Hebu tukumbushe jina lako tafadhali.
Isaac kamaliza.
Oh, wacha.
Ako kwa ile faili ya green pale.
Iko. Ndio hii. Isaac. Isaac kamaliza.
Isaac kamaliza. Hayuko kwa hii, ile nyingine. Leta ile form.
Na jina yake si ndio hii hapa ya kwanza? Ndio hii Isaac kamaliza.
Okay, alright.
Ni nini huoni K?
Ai, haya, sawa. Utaketi hapo kidogo, nipeleke kwa lab eh?
Sawa sawa.
Unaonekana umechoka?
Toka mbali.
Jali umefika.
Halo. Umemaliza ile shughuli? Okay, sawa. Nami nimefika na nikapeana ile, unajua ile nilikuwa nimeitisha, si unaelewa. Sasa ndio imepelekwa kwa lab kuangaliliwa. Unaweza tu pitia hapo utanikuta, niko kwa reception. Okay, sawa sawa. Alright.
Mzee, utangoja kidogo tu, tutapata your results eh?
Sawa, hakuna shida.
Sawa, sawa.
Kwani niache leo unapika tu nduru peke yako? Unajua nilikuwa nimelala na hapo, nasikia sasa najaribu kulala na nasikia unapiga kelele. Kwani shida ni nini?
Unajua, wacha kunigonga gonga.
Eh?
Ni mbaya kugonga mtu akiwa senior sergeant.
Sasa wacha nikuambie masalamu.
Wacha tuelewane kitu moja, unisalimie kwa heshima yangu. Kwa heshima kazi yangu, kwa nisalimia salimia ukinifanya fanya hivi hivi.
Kwani sasa Nyaputo, wacha nikuulize. Shida ni nini? Tunaulizana nini? Yaani hii uniform ukifanga unateuka. Sasa ile unarudi kwa hiyo uniform nyingine unaanza kuniambia kokoto unachua, kokoto unachua. Si ukue tu masalamu tu, ule tu vile umezoea kawaida.
Kokoto, wacha tuheshimu kazi yetu.
Sawa sawa, sasa kazi tu simu nikuulize. Nilikuwa nataka nisalimie nani? Si unajua tu.
Diana.
Si ndio? Si unajua tu.
Sasa umejipanga aje leo? Ndio umejipanga aje ndio uingie huko ndani?
Vile nimejipanga na nini na Chacha. Chacha nimejipanga nayo.
Hakuna kitu kingine umejipanga nayo?
Si nimejipanga na Chacha.
Upande wa mfuko umejipanga aje?
Ai, sasa ukisema upande wa mfuko, si unajua wakati nakupeleka home hapo ndio nakukatianga nini? Hapo ndio tunajipanganga pamoja.
Wote umetaja nyumbani umenikumbuza. Mara juzi nilikusimamisha unipatie lift ukaringa.
Sikukuona.
Kokoto, wache watu waheshimu kazi yao. Sasa umenipata hapa, ulikuwa unanirushia mdomo. Wacha leo utajua mimi naye niko kwa kazi.
Sasa wacha tu nikuulize seriously. Kama mahali unanisimamisha hakuna stage. Nikaangalia mbele, nikaona kuna traffic. Sasa ningesimama hapo, ulikuwa unataka nisimame nichipeane.
Waambie ni unapepa senior sergeant.
Sasa hiyo wakati huko senior sergeant. Sasa hiyo.
Sasa juu nimekuwa na wewe ujipambane vile utafanya, tuone kama utafurahi kuenda kuona Diana yako.
Hauko serious.
Si niko serious, niko kazi. Kazi ifanywe.
Sasa hata wewe serious. Ningesimama ache mahali hakuna stage.
Kazi ifanywe kokoto.
Basi pole.
Pole tosi.
Sasa.
Hello, yes, reception. Okay. It's ready. Bado iko hapa kwa reception. Sawa. On my way. Results ishatokea. Iko ready.
Mhm.
Acha niangalie.
Oh. Sawa sawa eh?
Hujamaliziwa?
Wameenda saa hii kunini kufanya test.
Ndio umemwona daktari?
Daktari bado, si unajua sasa kwanza lazima wapeleke kwa lab ifanywe nini ndio ripoti ije.
Eh. Oh.
Kwani ulikuwa njiani?
Na nilimaliziwa haraka hata ule mama hakunikalisha. Vile ulinituma, nilienda nikamaliza.
Yeah, wewe ni faster.
Ah, alifanya haraka sana.
Mtu wa haraka.
Leo hakunikalisha. Mm. Ah, sasa hujamuona daktari?
Bado sijamuona.
Eh.
Sinakwambia nagojea nini?
Oh.
Ije.
Oh.
Ikija niambiwe vile nitaambi.
Eh, hata umefanya vizuri nikupitie ndio tupitie kwa ile mama.
Samahani. Wewe ndio Isaac Kamaliza?
Ni mimi. Kwani kuna shida?
Isaac
Isaac kamaliza.
Kamaliza iko na single L.
Kwani uliandikaje jina lako? Kwani kuna shida?
Isaac Kamaliza.
Ni mimi.
Okay.
Kuna shida?
Shida?
Eh.
Ah, hakuna shida.
Eh.
Oh,
Hakuna shida.
Oh.
unajua sasa unarudia rudia hata mimi unafanya nishangae.
Hey.
Twende kwa daktari.
Oh. Sasa.
Enda, enda.
Hiyo hakuna shida.
Mm.
Niko tu nitakuja hapo eh.
Ah, eh.
Watu wengi naita mimi daktari. Mimi si daktari hivyo ati unafikiria mimi ni ile kasi ya counseling. Sasa counseling.
Counseling ni kufanya nini?
Tutaongea tunaelewana, alafu kama ni kupona hata unaweza pona kwa kuongea tu.
Sawa, hiyo ni sawa.
Kupona unaweza ponea hapa hapa.
Hiyo ni sawa.
Sasa mambo yako ni ile report niko nayo. Nimesoma na nimeelezwa, hata ni rahisi, iko na point tatu. Point moja jina yako. Point mbili ni wewe. Point tatu wewe uko na mimba ya mwezi 3. Sasa hapo ndio niko. Na hapa sasa ni kuelewana kwa sababu lazima mzee ujitayarishe. Bado mwezi 6 usae. Na kabla hujazaa lazima ujiandae mambo ya napkin ununue, ununue hata ile beshen ya mtoto ununue, ile mafuta ya kuosha mtoto ununue, hata na utangazie watu waambie wakuje tusherekee mtoto ndani ya mwezi 6 wewe utakuwa mzazi, bouncing baby. Mtu akikuwa na mimba anakuanga na wasiwasi kama hii yako. Na utavumilia mpaka mwezi 6 ishe usae, upate mtoto yako, ukiweza kusalia kwa hii hospitali ama hospitali nyingine, lakini tuko hapa kwa ajili ya hii maneno. Mzee, sijui kwa nini unatetemeka. Kwa nini wasiwasi?
Sijawahi kusikia jambo kama hilo. Mimi sijawahi kusikia mwanaume ana mimba.
Wewe ngoja, kwani haijaingia kwa karatasi, imeingia kwa wewe.
Imekujaje hapa?
Si ulipimwa mkojozi yako?
Ni yangu, ni kweli, sikatai.
Mkojozi ni ya nani ilikuja?
Ni yangu.
Si yangu.
Ni yangu.
Hakuna, si ni yako. Ndio ilipimwa na imesema mwezi 3. Mzee, na unajua utavumilia niweze kumaliza hii report. Utavumilia tupange vile utaendelea na mambo ya kliniki.
Mambo yote iko sawa.
Ah, tayari.
Eh.
Mama namna gani?
Poa kabisa.
Ndio sasa ndio kufika fika.
Ehe. Na leo umechelewa kiasi Makokha eh?
Tujue namna gani.
Halo, halo. Kwani hapa hamna network?
Ndio.
Network iko, lakini unaweza angalia tu pale nje.
Eh. Wacha nikachukua hii simu.
Na huyo ndio nini anakuja kupika simu hapa? Tayari.
Eh?
Mama namna gani?
Tuko sawa.
Sasa Makokha.
Keti.
Hey, poa sana.
Mambo zimekuja.
Hey, nakwambia umefanya kitu ya maana.
Zimekuja. Mimi nakuambianga na kuangalianga na unaona kama ni mchezo.
Sema kitu ya busara.
Yes, busara.
Umefanya kitu ya maana sana. Makokha, Unajua busara ni kumaanisha nini wewe?
Hajui.
Ai.
Mtakunyiwa hapa ama niweke tu hapa hapa.
Eh.
Hapa hapa ni sawa?
Si ndio?
Sawa sawa.
We, ukijua vile niko na njaa.
Iko na sukari.
Na
We, nilitoka mapema
Msijali.
leo iko
sana.
Iko na sukari, msipike
proper.
Makoha.
leo.
Leo enyewe maziwa iko karibu.
Unaona? Yes.
Unajua siku zingine.
Kabisa.
Makoha, sema mipasho.
Mipasho.
Hey, eka chai chini nikwambie. Sema mipasho.
Kwani kuna mipasho?
Ana. Kana wewe hata utuliangi.
Mipasho.
Wacha nimwambie. Hey, sio kama hizo mtu ananyamazianga.
Hata.
Unajua Kamaliza?
Ndio.
Wacha nikueleze. Kuna patient mgonjwa anaitwa Kamaliza. Ako na ball.
Ati?
Ako na ball.
Kwani anachezanga mpira?
Unashtuka shtuka nini?
Mimi hata mimi niko na mtoto wangu anachezanga pole, hapana mchezo.
Nipe kwanza.
Ah?
Yes.
Makoha.
Ai, unacheza bwana Kate. Kale katoto kanashika mpira namna hivi, kanasukua na eti namna hivi, namna hivi.
Makoha. Ako na mimba. Ya miezi ngapi?
Mwanaume. Tatu.
Miezi ngapi Makoha?
Tatu.
3. Sema 3.
Tatu. Diana, are you serious what you are talking about?
Aya.
Mwanaume.
Hii hospitali.
Hii ni serious case.
Mimba kabisa, mimba kabisa, mwanaume yuko na mimba.
Kwani ilikuwa mimba nini? Si mimba kabisa kabisa.
Fai kushangaa. Hata hii tumbo yako vile naiona hivi. Uko sawa.
Niko poa, si ndio?
Uko poa.
Makoha huo unaenda gym.
Yes.
Uko sawa sana.
Sawa sawa. Hakuna wasiwasi. Nyinyi mnajua mnanileteanga story zingine mpaka mimi nashangaa what is going on.
Asante Makoha, asante.
Wacheni nirudi jikoni.
Asante.
Mngoje tu.
Kabisa.
Makoha.
Kweli? Ni namna hiyo? Ni ukweli? Ah, wacha mchezo.
Ah.
Hapa. Kweli?
Ah, ah. Asanti.
Makoha chini.
Kwani kuna nini?
So, asante sana.
Hii chai ya Makoha leo.
Eh. Oh.
Mama, hapalikani.
Ni mzuri.
Unaongozwa na Mungu.
Mimi nampenda Mungu.
Kweli. Congratulations by the way.
Kupenda Mungu lazima.
Makoha.
Diana, are you serious?
Ai.
Wacha.
I am so serious.
Kweli?
Ni nini?
Mama, usiwe na wasiwasi. Ni dunia. Dunia inakuanga hivyo.
Lazima upende Mungu.
Ndio. Haya makoloneni, si ndio?
Sawa.
Tutaonana.
Makoha wewe.
Asante.
Asante sana, asante mnonono. Ndio.
Pango tuanze kama una Yes, daktari.
Ndio.
Sasa unasikia? Huyu ndiye daktari.
Okay.
Niko na huyu anaitwa Mzee Isaac Kamaliza.
Okay.
Sasa unasikia? Hii mambo ni rahisi. Wewe uvumilie. Mwezi 6 tumeona wengi wanavumilia. Hata na uombe usipoteze hii mtoto. Hii mzee ako na tumbo, ako na pregnant ya mwezi 3. Na ako na shida ya kukubali, kushindwa kukubali.
Unasema usikuelewi?
Ni report angalia. Anaitwa Isaac Kamaliza. Na unaona
Unasema
alikuja na mkojosi yake.
Ikasemekana Ikapimwa ikasemekana uko na mimba.
akapimwa kwa lab. Mwezi 3.
Daktari, nisaidie. Mwanaume anawezaje pata mimba? Itawezekanaje mwanaume kupata mimba?
Sasa hiyo shida ndio ako nayo ya kushindwa kukubali.
Na unajua sasa vile tunaongea hivi saa hii, hata bibi yangu wako hapa kwa reception.
Wachana na bibi yako. Wewe tumaliza na wewe kwanza, kama ako na mimba yake tutashughulika na yake.
No, no, ni mzuri. What I think, no.
Lakini yako wacha daktari nikwambie, tufuate yake kwanza. Akianza ukiongeza mimba ya bibi yako kwa hii maneno, sasa tutakuwa na mimba ngapi? 2. Tumaliza na yako kwanza. Si ndio?
No, nilikuwa nasema for now kidogo. Umesema your wife, bibi yako hako hapa.
Ako hapa sasa kwa sababu mimi daktari nimechanganyikiwa.
Okay.
Daktari usichanganye maneno.
Nitazaaje? Katatokelea wapi?
Mali iliingilia.
Itatokea.
Sasa huwezi kutuuliza maswali kama hiyo mzee.
Halo.
Hello.
Mimba.
Umesema bibi anaitwa nani?
Ana
Sasa wana wamechanganyikiwa.
Mama nani? Naona Mama Lisa.
Mama Lisa, Mama Lisa.
Mwambie Mama Lisa kuna mama yuko hapo.
Nasikia.
Mama Lisa mwambie akuje hapa mara moja.
No.
Sawa. Samahani mama. Unaweza pita ndani kwa daktari.
Ananitaka hata mimi? Mimi si mgonjwa.
Ingia tu. Usikuwe na wasiwasi. Hapa ni Quarter Hospital.
Okay, sawa.
Pita ndani.
Unajua hii maneno vile mnaendelea nayo ndio sielewi hata Ndio hata wewe sielewi ile shida, naona hapa kuna shida.
Na sikusaidia. Hii amenitoa jasho hii mzee. Haelewi, si ndio?
We ndio bibi ya hii mzee.
Ni mume wangu.
Okay.
Hata umefanya mzuri mama.
Rudi maskani yako. Wacha ni deal na hii.
Sasa unajua sina kazi huko kwa gate sana.
No, wacha ni deal nayo.
Hata unaweza enda off.
Hii kitu daktari, hii kitu inaweza kukushinda.
No,
Hii kitu unaona ikiwa complicated.
wacha nita deal nayo. I will deal with it.
Na ukishindwa wewe uniambie, kwa sababu unajua ni mimi nilianza nayo.
Hakuna shida. Ndio.
Ukishindwa kumalizia hii mzee, naona lazima tusaidiane.
Ndio.
Daktari, nimefanya vizuri hapo.
Awe ni sawa. Sawa.
Najua unaona kazi yangu inaendelea mzuri.
Ndio.
Sambamba. Mimi nakuanga chonjo daktari.
Ndio ni sawa. Tutaongea baadaye. Baadaye tutaongea.
Ndio utanipatia report.
Yes.
Yes.
Pole sana mzee. Najua ulikuwa umesituka.
Nimestuka hata saa hii mshtuko haijaisha.
Acha kupenda.
Lazima uniambie nitulie.
Tulia, tulia pole pole.
Eh?
Tulia pole pole. Ile kitu iko ni kwamba ningependa kujua kitu ya kwanza. Hii mkojo ni wewe ulileta.
Mkojo ilikuwa yangu daktari, na nikaleta hapa na ikaletwa kwa laboratory.
Ilikuwa ni ndio.
Sasa tena kwa lab.
Ndio kwa lab. Hakuna shida. Bila tutafanya, tutapima tu mkojo yako. Inaweza kuwa kulikuwa na mix up kwa lab ama kitu kama hiyo. Itapimwa tu ingine, hakuna shida. Yes, kama
Lakini daktari, kuna kitu nataka kuongea hapa.
Kitu gani tena?
Unajua huyu mume wangu ni mkali, lakini kuna kitu nilitenda.
O, ni mkali sana. Na nasikia naona anaitwa Kamaliza,
Nilitenda kitu. Anafanana tu na jina yake. Wakati alikuwa ameenda kuoka na alikuja na mkojo akaweka chini ya kiti. Sasa mimi si wakati nilikuwa nikifagia nikakonga mkojo kifunika hakukuwa amefunika vizuri.
Ndio.
Alafu sasa
Ikamwagika.
ikamwagika ndio. Sasa nikaogopa kwa sababu yeye anaweza kunimaliza.
Ndio.
Nikaenda nikakojoa nikaweka yangu.
O, mkojo ni, kwa hivyo mkojo ilikuwa ni yako.
Ilikuwa ni yangu daktari.
We
Wow, mzee, congratulations.
God.
Unajua vile inaonyesha, wacha nikwambie kitu moja. Kama hii mkojo ilikuwa ni yako, inamaanisha mama, you are now pregnant.
Sasa vile daktari ametuambia, we ni wangu wa maisha.
Yes, ndio. Thank you. Naona vile umefurahi. Yes.